Mbali sana, unajua hilo. Alafu miongoni mwa watu ambao wana huruma akiwemo wanawake. Sasa huyu mshikaji mara kwa mara huwa anakufuatilia. Lakini kuna hali yake wewe unamdharau. Sasa mimi nikaona hilo jukumu nilibebe mimi ili nimzungumzie rafiki yangu. Rafiki yangu anakupenda sana. Alafu ni mtu ambaye ana maisha yake tu. Hivi vitu vingine ni changamoto kwenye maisha. Sio, umenielewa hapo? Ongea basi na binti mzuri jamani.
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema chochote kile.
Yaani sasa unaponiambia umenielewa alafu kwa sababu huwezi kuona chochote na unaponichanganya mimi. Unajua mimi nataka yangu leo linyoke. Blaza hapa leo kabisa bwana ndio ngoma yangu. Basi yaani afurahi kidogo. Unajua naye ana haki zake za msingi. Huyu mnavyokuambia hapo alipo ana UPWILU huyo, anaungua kwa huyo hapo alipo. Na tegemea chochote kutegemea wewe hapo. Sasa unaposema wewe la kuzungumza una inakuwaje tena hapo binti?
Mimi kwa leo hapana, siku nyingine labda ndo atakuja nitampa jibu lake, lakini kwa sasa hivi.
Yaani wanawake wana changamoto, ukichangamka tu mwanangu unatoa dongo hili hapa la kunyoka. Hebu tulee basi na wewe binti. Sasa jibu hili moja. Hii sasa sisi tuko.
Shikamoo.
Ah, kumbe wewe ndo kakako eh? Anaonekana mstaarabu sana. Unayo vizuri eh? Sasa wakati
Shikamoo.
sasa huyo ndo kaka kumbe yule. Ah, anaonyesha na huruma lakini eh?
Huruma.
Kitambo tu. Kama mimi sipendi watu. Oh, wewe mwanamke wewe. Wewe sister. Wewe. Washamba kama wana kaka hapa mtaani, mambo kama haya mambo gani unaletea? Yaani ingia ndani kwanza hapo. Oh, ingia ndani cha mkalaka maana kama hivyo wewe. Hapo ni advance nyinyi, advance nyinyi. Washamba nyinyi.